Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu masafa ya 104.9 FM, sauti ya faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki ni mimi Padri Faustini Kamugisha. Wazo letu la leo, unapokutana na mwenye njaa mshibishe. Somo linalotuongoza ni kutoka Isaya sura ya 58 mstari wa 10. Ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani. Siku moja mtoto asiye na kwao, msichana alikuwa mtaani anaomba chakula, pesa au kitu chochote. Alikuwa amevaa matambara, alikuwa mchafu na anatoa harufu mbaya. Kijana tajiri sana alipitia sehemu hiyo, alimtazama mara moja msichana huyo, akumtazama mara ya pili, akumsaidia. Alipofika nyumbani kwake, nyumba ya kifahari ilimkaribisha. Meza ya chakula ilikuwa imechafuka kwa mapochopocho. Mawazo yalimrudisha kwa mtoto wa mitaani omba homba. Alimkasirikia Mungu kwa kuruhusu hali kama hiyo kuwepo. Alimlaumu Mungu akisema, namna gani unaruhusu hali kama hii itokee? Kwa nini hufanyi lolote kumsaidia msichana huyu? Alimsikia Mungu akimjibu, nimefanya kitu, nilikuumba wewe. Mungu alimuumba huyu afanye kitu, na ametuumba sisi tufanye kitu fulani. Mungu amekuumba wewe kushibisha wenye njaa. Kuna aina nyingi za njaa. Kuna njaa ya mkate, lakini kuna njaa ya upendo pia. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalikuta alisema, njaa ya upendo ni ngumu zaidi kuiondoa kuliko njaa ya mkate. Wengine wana njaa ya muda wako, wanakukosa. Kuna njaa ya maana. Kijana tajiri kwenye hadithi hapo juu alijiuliza kwa nini Mungu anaruhusu hali itokee. Alikuwa na njaa ya maana. Jibu alilipata. Kuna ambao wana njaa ya neno la kuwatia moyo, wamekata tamaa. Kuna ambao wana njaa ya ushauri. Kuna ambao wana njaa ya haki. Kuna ambao wana njaa ya amani. Kuna ambao wana njaa ya maana. Ndugu msikilizaji, naomba tujiulize maswali yafuatayo. Njaa yako ni njaa ipi? Njaa yako ni njaa gani? Ni njaa ipi ya jirani yako unaweza kuimaliza? Hadithi ya msichana ombaomba na tajiri inakufundisha nini? Ndugu msikilizaji, tusali na kuomba. Ee Yesu, tusaidie tutambue njaa ya jirani zetu, tuwashibishe na nuru ipambazuke gizani. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa naye Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, aliyekuletea tafakari ya leo. Ukitaka kupata mfululizo wa tafakari hizi, jipatie kijitabu chenye kichwa Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kutoka duka la Ujirani Mwema na kutoka duka la vitabu la Wakatoliki hapo karibu na kanisa kuu la Wakatoliki. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.